Anafutaje zote, lakini amri ya sita ameishindwa kuifuta. Hii hapa wala sizungumzii. Umeelewa? Hii sizungumzii kwa sababu hii ya pombe hata sizungumzii kwa nini? Kwa sababu hiyo torati yenyewe ndio inakushikia bango uende unywe.
Imejaa ulevi tu.
Sio tu imejaa ulevi, inakuambia kwamba nenda ukanywe.
Yeah. Nenda ukanywe. Ukileta fungu lako la 10 yani.
Hivi unajua hicho kitu?
Kayaba, reka kakayaba.
Unajua kwamba torati inakuambia kwamba nenda ukanywe. Alafu tena uende unywe hekaluni mwa Bwana. Sio uende kunywa mbala brother.
Tuione sasa, tuione sasa, tuione kwenye maandiko.
Nenda kachukue, afu nenda hekaluni mwa Bwana, kaa pale namna hiyo, umefika namna hii na familia yako mmetulia namna hiyo, unagonga Kilimanjaro chako.
Na familia yako.
Hayo ni maagizo ya torati. Kwa hiyo wala siwezi kuizungumzia. Hayo ni maagizo ya torati.
Sifanye mchezo.
Hebu soma Kumbukumbu 14. Hayo ni maagizo ya torati. Mimi ndio maana nasema jamani, tusiongelee vitu. Tuongelee kile Yesu amefanya msalabani. Tuongelee kile Yesu amefanya msalabani. Kitatupeleka mbali sana kuliko kuongelea hivi vitu. Hivi vitu vitatusumbua kichwa.
Nianzie 22 eh?
Kama umepata anza.
Anasema usiache kutoa zaka ya fungu lako la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka za nafaka zako na divai yako na divai yako
Hapa sasa Torati ukisikia hapa anaposema utakwenda utakula mbele za Bwana, utachukua nafaka zako na nini na nini, lakini anasema na divai yako.
na
Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema hapo si amesema divai. Kuna mmoja siku moja nilikuwa namsikia anasema kuna divai aina nyingi, akaanza kuelezea. Uelewa, kwenye group moja inaitwa nini? Nipo kwenye group moja ya watumishi wa nchi nzima.
Hiyo naongea.
Sasa yule bwana akaanza kuelezea. Akasema unajua kuna divai nyingine ile ilitengenezwa sio ya nini, divai nyingine yenyewe ilitengenezwa kama juisi, sio nini, divai. Kwa hiyo yani alichokuwa anafanya anataka kumtetea Yesu kutengeneza divai. Yaani kwamba Yesu hakutengeneza divai pombe. Kwa hiyo wakawa wanamtetea. Mimi nikawa nimenyamaza kimya wala sikuzungumza kitu chochote. Kwa hiyo hata hii ninavyoileta hapa sasa hivi mtu mmoja anaweza kunisikia huko kwenye TV akaona pastor pale anaongelea divai, mbona divai ipo, divai haipo hivyo au hivi.
Itafika. Nilikuwa nataka niangalie.
Huyu amesema divai, lakini huku mbele kuna kitu kingine anakisema kigumu zaidi. Hebu endelea kusoma. Alafu message nafikiri naweza kusema vizuri zaidi.
Yani, acha sasa.
Endelea.
Anasema na divai yako na mafuta yako na wazao wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Yeah.
Na njia ikiwa ndefu mno nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo
Usibadili.
uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe.
Usitu chochote. Hello? Hello? Hebu ngoja kwanza. Nataka nimuulize tu huyu mwanafunzi hapa tuko naye. Wewe unatamani nini? Agizo linasema hivi, zile fedha ununue chochote utakachotamani roho yako. Hapo kuna sheria yoyote? Anasema utumie kwa chochote.
Chochote.
Jamani, hii ni torati.
Yeah. Ambayo mnapenda kukimbilia.
Tena torati hii iliyosema usiguse nguruwe ndio torati hiyo hiyo inayosema uende ununue chochote.
Yeah. Chochote.
Mzee amenirekebisha, sema utumie chochote.
Chochote.
Wewe unataka nini?
Yeah. Tumia.
Tumia chochote. Hebu soma sasa mbele mbele, akaona labda chochote unaweza usielewe, akaamua kuvitaja taja.
Anasema na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo.
Ngoja kwanza ni list. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwa chochote amejaribu kutupa hint kidogo. Ng'ombe,
Au kondoo,
Kondoo,
au divai,
divai,
au kileo,
kileo. Hii ni mifano.
Au roho yako itakacho kwako chochote.
Au chochote. Tuendelee tena.
Some message sasa.
Hebu soma message. Hebu isome message sasa. Hebu soma message ya post.
Uzeni mazao yenu na kuchukua fedha hiyo mpaka mahali Mwenyezi Mungu wenu alipopachagua.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mzitumie fedha hizo kwa chochote kile mtakachopenda: nyama ya ng'ombe, nyama ya kondoo, divai au kinywaji kikali.
Aha. Ehe. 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 Ehe.
Mtavila na kufurahi hapo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hivi kinywaji kikali ni kipi?
Coca-Cola.
Aya, utafungwa nyewe. Gongo bwana. Tena furahi wewe na familia yako.
Ndio Torati inavyosema.
Alafu ni Torati ndio imesema, unajua, wala sio Agano Jipya. Ni Agano la Kale kwenye Torati kabisa inakwambia, yani chukua chochote, chochote unachotaka siku hiyo bwana, unachukua tena familia, usiende peke yako, chukua familia, mke, mama. Alafu anaendelea mbele anasema na Mlawi aliyoko malangoni mwako.
Msiwasahau Walawi.
Msiwasahau Walawi walioko malangoni mwako, maana wao hawana sehemu. Unanielewa? Kwa hiyo unachukua familia, unamchukua mama, mwambia mama twende. Unachukua watoto, unaambia watoto twendeni. Alafu mnaenda, mkishafika kule unaambia watoto sasa tumeshafika karibu na nyumbani mwa Bwana.
Tuchukue ambavyo roho inapenda.
Sasa kila mtu aseme atakachohitaji. Mama, unahitaji nini?
Yeah.
Watoto wanaulizwa unahitaji nini, wanataja pale soda zao na nini na vitu gani. Mama naye anasema anachotaka. Labda unaweza kukuta anataka Santiana tu mama, hataki vitu vikubwa. Anachukuliwa mama Santiana yake. Lakini mzee anataka achangamke.
Yeah. Anachukua gongo.
Halo. Atafungwa bwana. Guys, mimi ninachosema simchochei mtu yoyote chochote. Ila nataka upate picha ya neno la Mungu.
Yeah. Yeah.
Neno la Mungu alipo hivyo unapolisikiaga. Alipo hivyo.
Aliko hivyo.
Alipo hivyo unavyofungiwa nalo. Ukipita tu ukimwona mpendwa kakaa pale kwenye ka grocery, mama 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 mama, kwa mzee wa kanisa, nimemwona kwa macho yangu. Labda alikuwa amekaa na Kilimanjaro. Hivi mzee wa kanisa, mimi sijui kwani alichukua na kunywa. Nimekiona kwa macho yangu. Na alivyoniona akaweka chini. Hivi unasikia?
Yeah.
Ndio kanisa la leo. Lipo kwenye kuindana. Yaani liko namna hii.
Yeah.
Umemwona? Umemwona? Tena siku hizi hadi na tupicha utaona labda mchungaji anaweza asinielewe kwa.
Anaomba sana nipe trafiki. Alo.
Mchungaji nikuletee nikurushie na klipu. Si unajua? Anarushiwa na klipu. Kuna klipu moja ilikuwa inasambaa sambaa kwenye mitandao wa mama fulani wanakwaya wa Kiroma.
Yeah.
Mlishaiona hiyo picha?
Yeah.
Wamekaa wanaimba huku wanaendelea na Vilimanjaro vyao. Yaani ile picha walokole walisema dunia imeisha, sio imefanyaje?
Yani.
Nyinyi mbona mko mapepo sana? Dunia imeishaje mtu amekunywa Kilimanjaro chake?
Yani.
Alafu anamsifu Mungu, amekaa pale anaimba. Anasema au wanakufuru kabisa. Yaani wanaimba neno la Mungu na pombe. Sasa Musa hapa si ndio alikufuru kabisa? Anapowaambia watu wachukue sasa, afadhali wao walikuwa hata huko baa. Sasa anapowaambia watu sasa wachukue zile pombe waende nazo kanisani.
Waende nazo hekaluni. Wakanywe kanisani.
Ndicho alichoagiza, waende hekaluni mwa Bwana, wanywe humo. Pastor anasema nini?
Yeah.
Sisemi chochote. Ila anasema tukae tuelewe nini kimefanyika. Tuache kuwindana windana kama vile paka na panya.
Yeah.
Yaani nani kafanya nani hajafanya.
Yes sir.
Nani kafanya nani hajafanya. Nani kafanya?
Yes sir.
Hiyo sio mindset ya Kristo.
Yeah, come on sir.
Mindset ya Kristo haiko nani kafanya nani hajafanya.
Come on sir.
Haiko hivyo.
Yes sir.
Mind ya Kristo ipo tu, yani watu wapo tu wana enjoy tu, wako tu wanafurahi, wanapendana, wanakumbatiana, wanaishi hivyo. Hawabaguani, hawatengani. Leo watu wanatengana tu kwa sababu mtu ameonwa anakunywa Kilimanjaro chake. Katengwa. Wanasema ameanguka, si ndio?
Hivi Yesu hana nguvu kiasi hicho? Mtu amekunywa kinywaji chake eti ameanguka.
Halo.
Hana nguvu kiasi hicho?
Hana nguvu naona.
Bible inasema sisi tumekombolewa. Nani Kolosai moja. Anasema sisi tumekombolewa kutoka kwenye nini?
Kwenye nguvu za giza.
Nguvu za giza.
Yeah.
Anasema sisi, maana tumesema tumekombolewa kutoka kwenye nini? Tumekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza.
Za giza.
Sasa nguvu za giza ni zipi?
Uchawi.
Sisi tumekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Nguvu za giza ni zipi? Nguvu za giza ni zipi ambazo sisi tumekombolewa nazo? Mahala kwingine anasema ametukomboa kutoka kwenye laana ya nini? Ya Torati.
Ya Torati.
Kwa hiyo tumekombolewa kwenye vitu vinavyofanana, nguvu za giza na laana ya Torati. Kwa hiyo kumbe nguvu za giza ziko tu laana ya Torati, laana ya Torati ni nguvu za giza.
Yeah. Ni kile kile.
Kwa hiyo maana yake yeye amekuja kutukomboa kwa nini? Amekuja kutukomboa kutoka kwenye Torati ambayo ndio nini? Ndio nguvu ya giza. Ndio nguvu ambayo inakutia wewe giza. Ndio nguvu ambayo inakutia wewe hatiani.
Yeah. Yes sir.
Bila Torati hauwezi kuwa na hatia. Mimi hapa leo ningefanikiwa kupata mfuko wa plastiki ningetembea nao, nisingekamatwa na mtu yoyote endapo kungekuwa hakuna andiko linalosema kwamba ikifika tarehe 31 mwezi wa 5 ni mwisho wa kutumia mfuko wa nylon. Hamna mtu angenikamata.
Yeah.
Kwa hiyo ile andiko kwangu mimi ni nguvu ya giza. Nikiishika hivi nikikamatwa nayo, ni ile nguvu ndio imenikamata.
Yeah, ile nguvu.
Ni lile andiko lililoandikwa ndio lililonikamata. Napelekwa mahakamani, nasomewa shtaka kwa mujibu wa andiko hilo lilivyosema kwamba wewe mnamo tarehe fulani, leo tarehe ngapi?
Wa andiko hilo. Yeah.
20.
20.
Mnamo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2019 katika wilaya ya Urambo, maeneo ya mtaa gani sijui vizuri, ulikamatwa umeshika mfuko wa plastiki na sheria inakataza kuhusiana na mfuko huo wa plastiki. Hivyo mahakama imekukuta na hatia kwa mujibu wa andiko kifungu namba fulani, na nafungwa au nalipa faini.
Kifungu. Yeah, kifungu namba.
Kwa hiyo nguvu iliyonipeleka pale ni lile andiko. Kwa sasa Kristo alikuja kutukomboa kutoka kwenye hayo maandiko. Tangu mwanzo nimesema Kristo alikuja kutukomboa kutoka kwenye maandiko.
Yes sir. Yeah.
Kristo alikuja kutukomboa kutoka kwenye maandiko. Ndio maana anasema andiko hufanya nini?
Huua.
Huua. Iko hivyo? Au W.
H.
Hivyo hivyo. Huua hivyo hivyo. Lakini roho hufanya nini?
Huisha.
Huisha. Roho inatia uzima. Lakini andiko linasema huyu amekamatwa na plastiki afungwe.
Yeah.
Kristo amekuja kutuokoa kutoka kwenye andiko ili lisituue, ili tufanye nini? Tuishi.
Tuishi.
Ili yoyote aaminie awe na uzima. Uzima gani? Uzima wa milele. Unakujaje? Kwa kuondoa andiko linalosema mtu huyu ni mzinzi apigwe mawe mpaka kufa.
Afe. Yeah. Yes sir.
Akishaondoa andiko, manake ameondoa
Yeah. Dhambi.
dhambi. Akishaondoa andiko, manake ameondoa dhambi.
Cheki muda unavyokatika rafiki yangu.
Wakorinto ile Wakorinto wa kwanza 15 ile apostle.
Yaani muda umeisha kama utani. Wakorinto?
Wakorinto wa kwanza 15.
Asante sana.
Nafikiri 40 na ngapi? 50 na kitu. Hebu nenda pale kaisome.
56. Wakorinto wa kwanza 15 50 na anasema 54. Anasema basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo itakapokuwa neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi e mauti kushinda kwako?
Ku wapi e mauti kushinda kwako? Endelea.
U wapi e mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi.
Uchungu wa mauti ni nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi,
Na nguvu ya dhambi ni torati.
Nguvu ya dhambi. Halo? Nguvu ya nini?
Ya dhambi.
Ya dhambi. Nguvu ya dhambi ni nini? Ni torati. Kwa lugha nyingine nikisema nini? Torati maana yake nini? Andiko.
Kwa hiyo kama amekuja kutukomboa kutoka kwenye dhambi, anatukomboa kwenye kitu kimoja tu, kwenye andiko ambayo ni Torati. Akishatukomboa kutoka kwenye Torati, maana yake ni kwamba ametukomboa kutoka kwenye dhambi. Akishatukomboa kutoka kwenye dhambi, maana yake ametukomboa kutoka kwenye mauti.
Yes sir. Come on sir.
Ili usife uishi milele.
Yeah. Yeah.
Huwezi kuishi milele wakati una dhambi.
Yes sir.
Huwezi kuishi milele wakati una dhambi. Wakati wowote ukiwa na dhambi, wewe uko kwenye mauti.
Yaani wewe uko mautini.
Unaamini?
Amen.
Unaamini kwamba wewe unaishi uzimani?
Amen.
Kama unaamini wewe unaishi uzimani, maana yake wewe huna dhambi.
Yeah.
Lakini ukiwa unaamini kwamba una dhambi, maana yake wewe unaishi mautini.
Yeah.
Simple.
Ndio.
Wewe unaamini nini? Ndio nimesema mimi namwamini Yesu. Unamwamini Yesu amefanya nini? Kipo kitu kimoja tu unatakiwa umwamini Yesu, kwamba Yesu kaondoa dhambi.
Basi.
Hichi ndio unachotakiwa uamini. Yesu kaondoa dhambi. Imeisha. Hichi ndio unachoamini. Yesu kaondoa dhambi. Hebu soma Yohana 1:29.
Yohana 1:29 asema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
29. Aha. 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 Ehe. Halo, mwanakondoo anayefanya nini?
Anayechukua dhambi ya ulimwengu.
Anayechukua dhambi. Wangapi wanamwamini Yesu?
Aondoae dhambi ya ulimwengu.
Unaamini Yesu alifanikiwa kuchukua dhambi?
Yeah.
Mimi naamini. Unaamini alifanikiwa kuchukua dhambi? Yes. Kwa hiyo mtu akikwambia unamwamini Yesu, ndio. Unamwamini Yesu amefanya nini? Alichukua dhambi. Imeisha. Manake akichukua dhambi, wewe una dhambi. Ukiwa una dhambi, manake wewe una mauti.
Yeah.
Ukiwa huna mauti, manake una nini?
Una uzima.
Una uzima. Ili yoyote aminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yeah.
Huwezi kuwa na uzima wa milele kama una dhambi.
Kama una dhambi.
Kama ukiwa na dhambi, manake una mauti. Na kama unayo mauti, manake uzima hauna.
Hauna.
Hello?
Yeah.
Hello?
Amen.
Mimi sijui, nimeongea kwa muda mwingi.
Say.
Lakini nilikuwa naeleza tu tumekombolewa kutoka kwenye nini. Yesu alikuja kufanya nini? Yesu alikuja kutukomboa kutoka kwenye dhambi. Mara kwingine anasema alidhihirishwa ili aweze kuziharibu kazi za nani?
Ili za Ibilisi aiondoe dhambi.
Za Ibilisi.
Nisome sasa. Naomba nisome.
Hebu isome hiyo. Hebu isome hiyo kwenye Peter alafu tuende kusoma.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 5 nafikiri. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3. Ngoja. Waraka wa kwanza wa Yohana, sorry nimeweka Petro. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5.
Soma.
Asema, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa,
Yeye alidhihirishwa. Kudhihirishwa maana yake nini?
kufunuliwa, kuwekwa wazi, liwa,
Kufunuliwa. Kufunuliwa. Anasema yeye alidhihirishwa,
ili aziondoe dhambi.
Alo. Hebu soma, hajasikia. Kuna mtu mmoja hajasikia vizuri.
Anasema nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Halo. Alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Yeah.
Unaamini hicho? Unaamini Yesu alikuja ili aondoe tu dhambi?
Yeah.
Kwani usiendelee kuamini hicho? Afu mtu yoyote akija akikwambia kuhusu dhambi, sijui amfanye nini eti apostle? Labda unafikiria labda tushauriane, amfanye nini mtu akija akimwambia wewe una dhambi, amfanye nini?
Yeah. Amsaidie wasome tu kwa fungu tu, kwamba mtu tusome hapa afu nisaidie.
Wasome. Asimcheke.
Yaani wewe unavyoelewa hapa, yani kwamba unavyoelewa ukisoma hapa unaelewaje yani?
Kwa sababu ndio hicho kila kitu kila siku tukienda kanisani, tukisikiliza redio, tukiangalia TV, tunachoambiwa ni jinsi gani tulivyo wa dhambi, ni jinsi gani tunavyomkosea Mungu, jinsi gani tunavyomuibia Mungu. Mwanadamu wewe unamuibia Mungu, sio unafanya nini? Sio yani vitu kibao unaambiwa, na siku zote vinakutia kwenye hatia, hatia, hatia. Kwa nini usiwaze kwenye hilo andiko tu moja kwamba yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi? Yaani asiwepo mtu mmoja anakuja anakuambia kuhusu dhambi.
Yeah.
Yaani asiwepo hata huyu mmoja kukwambia kuhusu dhambi. Akikwambia tu kuhusu dhambi, mwambie Yohana ngapi?
Yohana, waraka wa kwanza Yohana 3:5.
Ngoja, ngoja. Hii nataka uiweke kwenye simu, mwambie vizuri. First John,
3:5. Yeah.
Alafu ingine Yohana 1 29.
Yohana 1:29. 29. Yeah.
Easy tu.
Petro pia.
Petro naye amezungumza hicho.
Petro wa kwanza 2:24.
First Peter
2:24.
2 24.
24.
Zote hizo zinazungumza hicho kitu.
Yeah.
Inakuwaje mtu bado anakuja kukuambia kuhusu dhambi? Na wewe unakubali kweli mimi nina dhambi. Na wewe unakubali kabisa kwenda kusema kweli mimi nina dhambi. Na unalala usiku kabisa unasema mimi nina dhambi. Au unaingia kabisa kwenye toba unaanza kujitakasa kwa sababu una dhambi. Baba, ninajitakasa. Ninajua nimetenda yale ambayo siyajui na mengine nayajua. Baba, damu yako takatifu ya mwanao Yesu Kristo inisafishe. Baba, ninajimimina kwenye hiyo damu. Ninajimimina Baba, initakase Baba. Asante Baba kwa kunitakasa. Sasa unatakaswa. Yeye amesema dhambi ameiondoa, Yohana 1:29. Waraka wa Yohana 3:5 anasema hivi, yeye amedhihirishwa ili aziondoe dhambi.
Yeah.
Hebu soma hiyo na hiyo Peter wa kwanza 2:24.
Petro wa kwanza 2:24. Anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu.
Ah, hiyo sijasikia vizuri. Mzee umesikia amesema amefanya nini? Amefanya nini? Yeye mwenyewe alichukua dhambi. Ah, Kristo umeona nilichofanya? Nimefanya nini?
Amechukua.
Ngoja ngoja kwanza, kuna wengine hawajaona kule. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hizo ni dhambi za huyo jamaa.
Hizo ni dhambi za Kristo.
Dhambi za huyo jamaa, za huyo jamaa huyo.
Yaani jamaa ana dhambi huyo, angalia dhambi.
Huyo jamaa ana dhambi.
Jamaa ana dhambi sana. Yeye mwenyewe Alizichukua.
Alizichukua. Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe sasa. Ya.
Alafu sijui ameenda nazo wapi. Yeye mwenyewe alizichukua.
Ai.
Ah, sijakusikia Kristo, sijakusikia. Umesemaje? Una dhambi. Nani amechukua Kristo?
Yeye mwenyewe.
Nani amechukua dhambi zako? Ah, I see. Unajua watu tunapendaga kusema tu mtu amekuja, eh bwana naomba kitu fulani, anasema ah, sina, fulani amechukua.
Yeah.
Tunaonaga vitu virahisi kwa sababu tu ya kile kitu mtu amechukua mtu mwingine.
Yeah.
Vipi ukisema mtu akwambia una dhambi, anasema ah, Yesu alichukua, mimi sina sasa hivi.
Amechukua bwana, sina.
Nafikiri ni jibu sahihi zaidi.
Sina saa, sina. Yesu amechukua.
Hilo ni jibu rahisi zaidi mtu akikwambia wewe mzinzi una dhambi, anasema ah, no jamani, sina.
Yesu amechukua.
Yesu alichukua. Kweli bro alichukua. Wewe mwongo una dhambi, anasema kweli unafikiri nakuomba haki ya Mungu tena hapa. Alichukua. Ana mimi Yesu nampenda, unajua.
Baraka tena.
Unajua Yesu nampenda. Mimi Yesu nampenda.
Come on sir.
Mimi Yesu nampenda.
Come on sir, come on sir.
Nitakupa nafasi uulize swali wewe.
Ai.
Ngoja nitakupa nafasi. Niko bado naongea. Kaa hapo utakuwa wa kwanza kuniuliza. Yesu nampenda. Kwa sababu alijua ni jinsi gani nilivyo mdhaifu.
Yeah.
Alijua. Alijua Caesar na upasta wake mdhaifu sana. Bila kuchukua dhambi hawezi kushinda hizo dhambi. Kabisa. Alijua hata wewe ulivyo dhaifu. Una mambo fulani hivi unayafanyaga kwenye siri huko chini. Yaani ya ajabu ajabu sana. Aliyajua. Na akajua kabisa bila yeye kuchukua hizo dhambi, wewe hauponyoki, utakufa tu.
Anayajua. Yeah.
Akaamua kuzichukua dhambi zako.
Yeah.
Hebu ulize swali lako.
Nilikuwa hapo naomba niulize kwamba tumemwamini Yesu, kwa hiyo tuna uzima wa milele. Kwa hiyo kuna baadhi ya muda tutakuja kuondoka miili yetu hapa duniani iondoke. Sasa hapo uzima utaendelea wapi uwe wa milele?
Sawa, kaa chini. Huyu bwana ameuliza kwamba yeye ameamini kwamba dhambi zake zimechukuliwa. Na kwa sababu dhambi zake zimechukuliwa ameamini kwamba anao uzima wa milele. Ila itakuwaje siku atakapokuwa labda ameondoka, yani ile hali ambayo watu wanaenda kumzika na nini? Ule uzima wa milele unakuwaje? Natafuta jibu rahisi la kukupa ili nisiende kwenye mafunuo mengi sana. Japokuwa tulikupa DVD jana za kurudi kwa Yesu na kila kitu, tuliongea hivyo vitu. Ila nitakupa tu kitu fulani kidogo sana ukae ukitafakari. Wewe unalalaga usingizi? Unalalaga usingizi? Jana ulilala? Na leo?
Ibrania 9:28.
Utalala? Utalala? Okay. Nataka unipe experience yako ya kwenye kulala. Yaani ukilalaga pale. Amna wakati umelala nyumbani kwenu wapi?
9:28.
Jamani Oysterbay. Ah. Nitajia kama Coco Beach bwana, eti hapo Oysterbay. Nyumbani kwenu kwingine kokote, labda kwa bibi yako, kwa nani? Una ndugu yote Dar es Salaam? Mwanza, wapi? Umeshawahi kwenda?
Yaani ziko scripture mpaka unaweza ukasikitika yani.
Zaidi ya hapo Oysterbay, umewahi kwenda sehemu yoyote? Eh? Mkoa wa Kagera umeshawahi kwenda? Ndio nyumbani. Good, good. Kwa hiyo wewe unakaa Oysterbay, unalalaga Oysterbay. Umeshawahi kulala Oysterbay afu ukajikuta umeenda Kagera? Umeshawahi kutokea? Ulienda kabisa na ukapaona? Eh? Mimi sijajua kama ni ndoto, nimekuuliza ulienda ukapaona? Sema ndio au hapana. Haukupaona? Sasa ulijuaje umeenda?
Sasa ulijuaje kama wewe?
Ndio hicho ninachozungumza, hicho hicho, hujakosea huko mle mle, ulienda kabisa kwa ndoto, si ndio? Ukafika kule na ukatembea, afu baadaye ukashtuka, afu ukajua kabisa nilikuwa Kagera, si ndio? Una uhakika ulikuwa Kagera? Yaani nazungumza nini? Unajua watu wengi wanafikiri wao ni hivi. Yaani mtu akiniangalia hivi anavyoniona huu mkono na nini na hichi kichwa na nini, anafikiri ndio mimi.
Ndio manyama.
Mimi sio huyu. Mimi sio huyu. Ila mimi ni huyu unayemsikia.
Come on, sir.
Mimi sio huyu unayemuona, ila mimi ni huyu unayemsikia. Hivi ni mara ngapi tukienda kwenye mazishi tunasema tunakwenda kuzika mwili wa?
Mwili wa
Ha? Ni mara ngapi tunasema tunaenda kuzika mwili wa? Hatusemi tunaenda kumzika fulani.
sababu hayupo.
Wanasema mwili wa marehemu, si ndio?
Yeah.
Kwa nini wanasema mwili wa marehemu? Mwenyewe hayuko. Wewe sio huo mwili. Hebu soma 6 Yohana.
Da. 6
Unajua yani hapo ndipo tunapokwama. Yaani tumekwama kwenye kitu ambacho tunafikiri ndio chenyewe wakati sio. 6 Yohana, soma mstari wa 63.
3. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Hebu umesikia mwili umefanya nini?
Haufai kitu.
Mzee wangu umesikia mwili haufanyi nini? Mwili haufai kitu. Roho ndio itiayo uzima.
Ndiyo itiayo uzima, haufai kitu.
Mwili haufai kitu. Maneno haya ni yasemayo ni roho, nayo ni nini?
Ni roho, ni uzima.
Uzima. Kwa hiyo wewe uzima wako hautegemei huo mwili. Na uzima ninayokuambia mimi hapa ambao uko nao wewe hautegemei huo mwili.
Yeah.
Unategemea haya maneno ninayokuambia. Sio huo mwili. Huu mwili tutauzika tu. Ila uzima wako haupo kwenye huo mwili. Uzima wako upo kwenye roho ambayo ni haya maneno ninayokuambia. Ukiyapokea haya maneno, uzima huo unao. Na hautakufa brother, ni kweli nakuhakikishia hautakufa milele. Umeshaambiwa mwili haufai kitu. Mwili haufai nini?
Haufai kitu.
Mwili haufai kitu.
Yeah.
Bible inasema kwenye Waebrania anasema Yesu Kristo alionja mauti kwa ajili yetu sote ili sisi tusionje mauti tena. Umeshasoma hapo?
Ndio.
Ili sisi tusionje mauti tena.
Tena. Yeah.
Sasa unaamini kwamba Yesu alionja mauti kwa ajili yako?
Yeah.
Unaamini hicho?
Ndio.
Kama unaamini Yesu alionja mauti kwa ajili yako, kwa nini uwaze kwamba unaweza kufa? Huwezi kufa, ila huu mwili unaweza kuondoka. Ila wewe huwezi kufa kwa sababu wewe sio huo mwili.
Sio huo mwili.
Waebrania 2 kuanzia kwenye 14 hapo kushuka chini unaenda kukutana na hicho kitu. Au ukipanda hapo juu. Hebu isome, hebu isome. Tuisome.
Waebrania 2
Tuisome tu. Brother ameleta swali zuri sana.
2 kuanzia
Waebrania 2 soma kuanzia Anza kusoma kuanzia mstari wa 10. Kwa kuwa
Sema, kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka katika mmoja. Kwa ajili hii hao nianze 9.
No, sorry. Anza kusoma 9, sorry. Nimeiruka pale juu. Sorry. Waebrania 2:9. Soma ila tumuona yeye
Ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti
mdogo punde. Yani Sikiliza sasa hiyo neno. Kwa sababu ya maumivu ya mauti.
amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Ili Halo?
Yeah. That's powerful.
Ili kwa neema ya Mungu aonje mauti kwa ajili ya kila mtu. Wewe ni mtu.
Ni neema ya Mungu.
Wewe ni mtu brother. Wewe ni mtu. Kama wewe ni mtu ameonja kwa ajili yako. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuamini kwamba alionja mauti kwa ajili yangu. Basi hautaonja. Yaani hautaonja kweli. Kwa sababu watu tatizo kubwa lililokuwa nalo watu lilikuwa ni hilo. Soma sasa hiyo hiyo 2 Waebrania, anza kusoma mstari wa 14.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo aliyashiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Halo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za nini?
za mauti, yaani Ibilisi.
Endelea. Yaani Ibilisi. 15.
Sawa, sorry. Hebu ongee tena. Nataka huyo ukisema ile amharibu, yani kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Kuna kitu umeongea hapo nyuma.
Yeah, kwa njia hapa naomba tusome hii, uielewe.
Yeah.
Kwa sababu kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti
Yeah. Yeah. Yayo haya. Yeah. Ya mauti. Asante.
hamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Hapa tumesema hivi, Kristo alitukomboa kutoka kwenye nini?
Yeah, asante sana.
Kristo alitukomboa kutoka kwenye nini?
Kwenye maandiko, kwenye dhambi.
Kwenye dhambi. Si ndio?
Yeah.
Kristo alitukomboa kwenye nini? Kwenye dhambi.
Kwenye dhambi.
Na nikasema anatukomboaje kwenye dhambi?
Yeah. Yeah.
Ametukomboa kwenye dhambi kwa sababu ametukomboa kutoka kwenye nguvu za nini? Za dhambi.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Ehe.
Sasa akasema hivi, nguvu ya dhambi ni nini? Ni torati. Si ndio?
Ni torati. Yeah.
Ukiwa na torati ndio kunakuwa na nini? Na dhambi.
Na dhambi. Yeah.
Sasa kama nguvu ya dhambi ni torati, maana yake yupo mwenye hiyo nguvu ambayo inaleta dhambi, ambayo mwisho wa siku inaleta mauti.
Yeah. Come on, sir.
Sasa huyo mwenye nguvu ambaye analeta mauti, jina lake anaitwa Ibilisi.
Umeelewa hiyo kitu?
Kwa hiyo Ibilisi nguvu zake zilikuwa ni nini?
Yeah. Ni torati.
Halo? Nguvu za Ibilisi zilikuwa ni nini?
Yeah. Torati.
Nguvu za Ibilisi zilikuwa ni nini?
Torati.
Torati. Yaani torati bila nani, Ibilisi bila torati hawezi kufanya kitu chochote.
Hana nguvu.
Hana nguvu, useless. Ndio.
Na mauti bila dhambi haina nguvu.
Na mauti bila dhambi haina nguvu.
Come on, sir.
Unajua hiyo apostle inakuja wapi?
Ay, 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 ay.
Kwenye Inakuja, kuna mahala ameongea hicho kitu. Ngoja. Kuna mahala ameongea hicho kitu, Jesus. Matendo ya Mitume. Kuna mahala ameongea hicho kitu. Kuna mahala ameongea hicho kitu.
Sio 13.
Ameongea habari ya nguvu. Nafikiri 20 na kitu. Yes. Matendo ya Mitume 26.
20?
26. Tunajua kwamba Paulo alikamatwa, akapelekwa mbele ya mfalme Agripa, alafu Paulo akaanza kujitetea mbele ya mfalme Agripa, anaanza kuelezea mfalme Agripa, bwana unajua mimi bwana wa jamaa wamenileta, lakini wamenileta hapo kwa sababu nilikuwa naongea tumaini tu la wazee wetu wa kawaida kabisa na nini, kwa ajili hiyo wamenileta hapa kwao, na ameeleza vitu vingi, lakini utaenda kusoma, naomba usome kuanzia mstari wa 4 wewe kwa nafasi yako, kuanzia mstari wa 4 afu uende usome mpaka kwenye 17 na kitu.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Ila kwa sababu ya muda mimi nataka nisome kuanzia mstari wa 17. Soma kuanzia mstari wa 17.
Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa.
Yaani mnajua kabisa Paulo kuna wakati anaenda Damaski, si ndio? Ameomba, amechukua kibali kwenda kuwakamata Wakristo kule Damaski. Amefika njiani, amepigwa, ameanguka chini, anasema ni nani we Bwana, si ndio?
Ndio.
Anasema Yesu, anasema ni mimi Yesu unayefanya nini?
Unani?
Unayeniudhi. Sasa hapo Paulo anaongelea hiyo issue, anaongelea hiyo story, anaeleza sasa kile ambacho Yesu alimwambia. Sikiza sasa kile ambacho Yesu alimwambia. Tuanza kusoma mstari wa 16.
Lakini inuka.
Lakini inuka, usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona
Usimame. Unajua Paulo alikuwa ni mtu anayewaua Wakristo, lakini Yesu sasa anamweka awe mtumishi. Sikiliza alichokisema, endelea.
na shahidi na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao
17. Endelea 18. Sikiliza, uwafungue macho yao
na kuwageuza waiache giza
Unakuwageuza waiache giza, endelea, na kuelekea nuru, na waziache na nguvu za shetani.
na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani.
Na kutuma nikakuokoe na watu wako. Watu wa Paulo walikuwa ni kina nani?
Wayahudi.
Wayahudi. Anasema waende wakaziache nguvu za shetani, wakaache nini?
Torati.
Torati. Anasema nataka nikuokoe na wao watu wako, niwaokoe, wewe nikuokoe na wao niwaokoe, waache giza na waziache nguvu za shetani.
Waielekee nuru. Yeah.
Unajua watu Torati tunaipraise mno, tunafikiri ni kitu kikubwa mno, ila ndio nguvu wanayoitumia shetani kutuua. Shetani bila Torati hawezi kusema we ni mzinzi.
Hawezi.
Shetani bila Torati hawezi kusema we ni mwizi.
Come on, sir.
Shetani bila Torati hawezi kusema wewe umesengenya.
Yeah.
Torati ndio inasema kila kitu kilicho kibovu kwako. Bila hicho hawezi kusema chochote. Kwa lugha nyingine, bila hicho hawezi kushtaki. Ndio maana anasema hivi, nikamwona shetani na malaika zake wamefanya nini? Wametupwa chini.
Yeah.
Na mahala pao hapakuonekana tena wapi?
Mbinguni.
Hapakuonekana tena mbinguni. Kisha baada ya hapo nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa nini?
Wokovu.
Kumekuwa wokovu. Kwa nini kumekuwa wokovu? Kwa sababu mshtaki wa ndugu zetu ametupwa chini.
Mshtaki wa ndugu.
Yule aliyekuwa anawashtaki ndugu zetu usiku na nini?
Yeah. Na mchana.
Na alikuwa anawashtaki kutumia nini?
Torati.
Torati. Torati sio kitu kizuri, brothers and sisters. Sio kitu kizuri Torati. Mungu aliwapa Waisraeli Torati ili wafe. Na wewe unataka kufa. Kama unataka kuishi, achana na Torati. Lakini kama unataka kufa, praise Torati. Kaa na Torati, utakufa tena asubuhi. Sio wewe tu utakufa, utakufa wewe. Shughuli zako zote zitakufa.
Yeah.
Kila biashara unayofanya itakufa. Hakuna kitu utafanya kitafanikiwa. Mashamba yote utakayolima yataliwa na wadudu. Kila kitu utakachofanya kitaharibika kwa kufuata Torati.
Come on, sir.
Torati sio kitu kizuri. Akifai. Brother, nimekujibu kidogo. Yeah. We ni roho bwana. We ni roho, sio huo mwili. Siku nyingine nitapata neema, nitakuja nifundishe habari ya mwili, habari ya kuishi. Somo lenyewe litakuwa tu kuishi milele. Habari ya mwili wa kwanza, mwili wa pili, Adamu, habari za Adamu wa kwanza, Adamu wa pili, habari ya mwili wa mbinguni, mwili wa duniani.
Yeah. Yeah.
Habari hizo tutakuja siku moja tuzungumze hizo. Ila sasa hivi wewe amini tu kwamba Kristo amekukomboa kutoka kwenye laana ya Torati, ambayo hiyo laana ya Torati ilikuwa inakuletea dhambi.
Yeah.
Hiyo dhambi ikija inakufanya ufe, ambayo ndio laana yenyewe.
Yeah. Yeah.
Hivyo kwa vile umekombolewa kutoka kwenye hiyo dhambi, haufi tena, unaishi milele.
Yeah.
Amini tu hicho.
Yeah.
Afu ishia hapo. Afu uone vitu vinatokea kwenye maisha yako. Vitu vinatokea, yani vitu vinatokea kabisa, vitu vinatokea kabisa. Afu uone yani hata kama kulikuwa na pepo zinakusumbua. Pepo, kuna mahali fulani wanasema pepo amtokapo mtu. Mmesha kusoma hicho kitu eh?
Yeah, yeah.
Pepo amtokapo mtu anaenda akifanya nini? Akizunguka zunguka.
Anazunguka mahali. Yeah.
Alafu kisha anafanya nini?
Anarudi kuangalia.
Anarudi. Anasema anakuja kufanya nini?
Kuangalia.
Kuangalia kama nini?
Pako tupu.
Kama pako tupu. Na akikuta pako tupu, anaondoka anatafuta wenzake walio na nguvu kuliko yeye saba, anarudi nao pale. Anasema hali ya mtu yule inakuwa mbaya kuliko mwanzo.
Inakuwa yeah.
Sasa anakuja anaangalia nini?
Torati.
Anaangalia kama Torati imo. Anaangalia kama Torati imo. Akisema Torati tu imo, anasema jamani twendeni, huyu anashtakika. Yaani issue ni kukushtaki.
Hii basi. That's all.
Huyu anashtakika, lakini akija akiangalia anakuta neema imejaa. Anasema huyu hatumwezi mzee. Twendeni jamani, tutafute tu watu wengine.
Come on, come on, sir.
Simple.
Yeah.
Wekeni neema ya Yesu Kristo ndani yenu. Hakuna pepo itawasumbua, hakuna jini itawasumbua, hamna umaskini utawasumbua, hakuna shida itakusumbua. Kila kitu kinakuwa solved.
Mbalizichukua.
Wewe unakuwa ni mtu wa neema, neema tu unakwenda tu. Amen.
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 Yeah, hiyo imeisha hiyo.
Sio kwa muda huu.
Yeah.
Mimi nawapenda.
Yeah.
Na tumesema kesho ni siku ya maswali na majibu na uponyaji. Yaani kesho tunaenda kutoa torati ndani ya watu.
Yeah.
Kesho tunaenda kuzungumza neema ndani ya watu.
Yeah.
Sawa?
Amen.
Tunakwenda kuimpart kabisa. Yaani tutatumia na mikono kabisa kesho kwamba neema ikujae kwa jina la Yesu, hata kama hutaki naweka neema kwa jina la Yesu. Umesikia? Yaani kesho, yani posta kesho.
Yeah.
Yaani tutakuwa mbogo, yani neema ingia kwa jina la Yesu.
Kama
Kwa sababu wamesema lolote mtakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Si ndio?
imefunguliwa mbinguni.
Kwa hiyo tunafungua, tunasema tumekufungua kwa jina la Yesu, umefunguliwa, neema ingia.
Yeah.
Pepo uruhusiwi kukaa humu kuanzia leo, uruhusiwi kabisa kwa sababu mimi nimesema imeisha.
Come on, sir.
Amen.
Come on, sir. Come on, sir.
Eh?
Amen.
Apostle anaendelea kuzungumza.
Aliyebarikiwa seme amen. Aliyebarikiwa seme amen. Yeah. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mzee wa neema na vile hatua tunatembea taratibu. Wakati mwingine tunahitaji tuwe marafiki, tusigombane mapema. Angalau tuongeongee, tuzoeane. Unajua kuna vitu kichokonoa sana tunaweza tukaongea tukakimbiana humu ndani. Japo vipo kwenye maandiko. Basi tuzoeane, angalau tuongeongee, angalau hata ule urafiki ufanye tubaki pamoja. Yaani unajua tukizoeana kuna mambo tutabishana, lakini urafiki utatusaidia kutembea pamoja. Ila kihalisi dhambi zako zimechukuliwa. Kama kuna eneo unatakiwa una ujasiri ni hapo kwamba dhambi zangu zilichukuliwa, alizichukua mwenyewe katika mwili wake.
Yeah.
Nimependa hilo neno sana.
Yeah.
Leo nilikuwa naliona kwa upya kabisa kwamba alizichukua mwenyewe juu ya mti.
Amen.
Yaani mimi nifanye nini? Alizichukua mwenyewe. Mimi sasa nifanye nini?
Eti kumuita.
Amezichukua mwenyewe, mimi nifanye nini? Mimi sina. Sina. Amezichukua mwenyewe. Mimi sikumuomba achukue. Mwenyewe kazichukua. Safi sana eh? Piga makofi basi kama umeiona hiyo. Safi sana. Basi simama pale ulipo, kesho tunaanza saa 9. Wewe ambaye una swali lolote kesho, njoo uulize. Ila pia wakati unauliza hilo swali lako, jiandae kupata jibu lolote tofauti na unavyotarajia. Moja ya vitu ambavyo neema inatusaidia, huwa hatuko tayari kumtetea Mungu katika kila anachosema kwenye neno lake. Dini mara zote huwa inatufanya tuwe wastaarabu hata tujaribu kumtetea Mungu, lakini Mungu hatetewi. Mungu anavyosema ndio hivyo hivyo ilivyo kwenye maandiko. Haleluya. Mungu anavyosema ndio hivyo hivyo. Nafahamu walokole wanavyofukuzaga shetani, funga, fukuza shetani asikukaribie. Ila cha ajabu ukisoma master wao, yeye akiwa na siku 40 za mfungo, shetani ndio anapiga naye story.
Yaani shetani ndio kamkaribia zaidi.
Shetani ndio kamkaribia kwamba bwana mimi nataka niongee na wewe kwanza. Wakaongea kutosha, kamtia ndani ya gari yake, wakapanda kileleni. Anaambia jitupe hapa kama wewe ni mwana wa Mungu. Wakati yuko ndani ya siku 40. Wewe siku 3 tunasema shetani ameenda mbali, hujajua bado. Unatakiwa ujue vizuri. Tunaongea habari ya Mungu kama alivyo. Mungu na nguvu zake na uweza wake. Mungu mwenye uwezo wa kucontrol chochote na akiwa yuko salama. Mungu mwenye kumhoji shetani, umetoka wapi shetani? Nimetoka kuzunguka huku na huko dunia. Anasema umemwona mtumishi wangu Ayubu? Mungu ambaye hatishiki kwamba shetani ameshapatikana ameingia, kamata kamata. No. Maka tulivyofundishwa ndani ya kanisa ni kama anataka kukamatwa haraka. Ila cha ajabu Mungu anahoji kwamba shetani umetoka wapi? Alafu wanakaa wanaanza kupanga mpango kwa ajili ya Ayubu bwana. Tukifika level hizo za kujua Mungu, wokovu utakuwa halisi kwenye maisha yetu. Tutaacha stories za wokovu ambao umejaa uchungu katika maisha na maumivu, unashindwa uache. Umebaki tu unasema mbinguni. Mbingu ya wapi? Kama una mbingu hapa uendi mbinguni. Ndio ukweli. Sababu mbingu kwanza inakuja hapa. Lazima u experience mbingu ukiwa hapa. Ndio maana hata Yesu anapofundisha anasema ufalme wako ufanye nini? Uje hapa duniani.
Uje.
Maana tuanze kuzoelea mbingu tukiwa duniani. Tunaishi mbinguni tukiwa hapa duniani. Wewe uishi ukiwa kama unaishi jehanamu hapa afu utegemee uende mbinguni, acha mambo yako.
Wakati mzee wa Neema anaendelea kuongea, nikawa naona vile ambavyo ndani ya kanisa mtu aliingia na nafuu, hata ile nafuu inapotea. Yaani hali inakuwa mbaya, hali inakuwa tete. Nini? Mapepo. Ile wakati unaongea sana. Yaani unajua kuna mapepo mengine hayalipuki.
Yanachomoka.
Wala hayana shida ya kulipuka. Yenyewe anabana tu, hali inakuwa mbaya. Yaani jamaa wakati anaingia cheche at least alikuwa na kapepo kamoja. Ila alivyoingia akapewa torati vizuri. Mapepo lile likatoka, zikaitana.
Pepo zikaitana.
Hali inakuwa ngumu mbaya mpaka anachanganyikiwa. Mbona sielewi? Zamani ilikuwa hata angalau unaweza kupata 50,000, sasa hivi hata 20,000 kupata ni issue. Tangu niokoke. Watu wanakutafutia maandiko wanakuweka hapo. Acheni hayo mambo bwana. Mimi namjua Yesu. Alipokuta kina Petro wamefanya kazi ya kuchosha, akaambia tupa nyavu mpaka kilindini ukavue samaki.
Yeah.
Afu wakati anawaambia watupe nyavu mpaka kilindini hawajatubu. Bado wana dhambi zao. Anambia tupa nyavu mpaka kilindini. Vua samaki. Petro akavua namna ambavyo hajawahi kuvua siku zozote. Petro ananishangaza. Katika yote Petro akakumbuka tu kwamba ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Yaani Mungu anakufanyia wema mpaka unaona dhambi zako. Umenisikia brother? Mungu anakufanyia wema mpaka unasikia aibu kwamba Mungu haiwezekani ikawa mimi namna hii. Hauwezi ukanifanyia wema namna hiyo. Haiwezekani, sio mimi. Kwa mambo ninayofanya mimi najijua Mungu, wewe usinifanyie hivi. Ndio anamwambia ondoka kwangu Yesu, ondoka haraka, mimi ni mwenye dhambi. Afu Yesu anamwambia sasa wewe ndio nitakufanya kuwa mvuvi wa watu.
Unajua Apostle, ukiongea hivyo, yani hapo hapo usitoke.
Yes sir. Karibu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Jamani, mimi nimekuwa nimeishi kihuni, mimi nimeishi kama muhuni muda fulani. Ila sikuwahi hata siku moja kwamba eti nikakutana na mtu afu nikatoa nani chap na mnafu nikala sikio. Haijawahi kutokea. Yaani hata kumtishia tu mtu kumchoma hivi, haijawahi kutokea.
Yes, haijawahi kutokea.
Lakini we piga picha Petro ni mtu aina gani? Yaani ya kuona shida kuchomoa ala na kumpa mtu Yaani akisema kwamba mimi ni mwenye dhambi alikuwa anamaanisha kabisa yeye alikuwa ni mtu wa ovyo kabisa.
Kwenye sikio. Ni dipu ya kiasi gani ya? Umemwelewa anachosema? Yaani huyu Petro anavyosema kwa Yesu kwamba ondoka, alikuwa anamaanisha ondoke haraka. Kwa nini? Yeye ni mwenye dhambi. Ambayo hiyo anayosema mzee wa Neema ni kwamba tayari Petro ameshakaa na Yesu miaka 3.5. Ndani ya hiyo miaka 3.5 anakata sikio la mtu. Yaani hapo kidogo ndio ameshusha
Yaani amemuelewa muelewa Yesu kidogo.
level. Yaani amemuelewa elewa Yesu, ameona miujiza, ameona anatembea juu ya maji, naye akatesti kutembea juu ya maji. Hapo ndio anaondoka na masikio ya watu.
Kawa mwema mwema kidogo.
Amekuwa mwema at least. Anaondoka na masikio ya watu. Soma upya Biblia, utaishangaa sana. Usisomewe Biblia wewe. Soma Biblia utaishangaa sana. Soma kama mtu ambaye anataka tuwajue kirahisi kabisa. Utashangaa Biblia inavyoongea na wewe. Utashangaa. Mpaka unasema hivi wale wanatuambia wanasomaga wapi? Mbona Biblia maandiko haya yanasema hivi? Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo, hata leo wataka watakatifu wako, nawe wauliza tena ni nani aliyepo atakaye Tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana, nitume mimi, nitume na mimi Bwana, kama ulivyotumwa. Habari, habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri wako sana waliopotea, wokovu wake Bwana aliyewafilia, astahiliye hapana kutamka habari, lakini wewe,